السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. كيف صحتكم؟
الحمد لله.
الحمد لله على كل حال. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا للإسلام، الذي نسأله أن يثبتنا على الحق بالحق. اللهم في هذا اليوم اجعل هذا اليوم لنا نصيبا من رحمتك، ووسع لنا في رزقنا، واسعد قلوبنا يا رب العالمين بالإيمان والعمل الصالح الذي يرضيك، واكتب لنا الخير في كل خطوة. وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا وقائدنا ومرشدنا وأسوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumlani sheitani aliyefukuzwa katika rahma za Allah tabaraka wa taala, tunaanzia jina lake litakatifu Allah, kisha tunasema kila sifa kamilifu ni zake mwenyewe tabaraka wa taala, Bwana na mlezi wa viumbe vyote. Yeye Allah tunamuomba siku ya leo aijalie katika fungu letu miongoni mwa rahma zake, na vile vile atupanulie katika riski anazozitupatia, atujalie riski ziwe pana za halali, na vile vile ajalie amani katika nyoyo zetu, tuwe waumini watulivu, tuwe waumini wanyenyekevu, wanaofurahishwa na ibada na wanaopata starehe katika ibada. Na tunamwomba Allah jalla jalaluhu atuandikie mema katika kila neno lizuri tunalolisema na kila hatua tunayoipiga katika maisha yetu yaliyobaki na yale yaliyopita. Amin, amin, amin. Rehma na amani zimwendee yeye mpenzi wetu kiongozi wetu Nabii Muhammadin na kwa familia yake takatifu na Waislamu wema, masahaba na wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Ya Rabbi, tujalie tuwe katika wafuasi wa mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wema hadi kufa kwetu. Hivyo waheshimiwa, tunaendelea na mlango wetu wa 64. Aywa, mlango wetu wa 64 unatuanzia hadithi ya 574. Masha Allah, hiyo ni moja katika riski kubwa ya kiilmu ambaye anazipata ilmu hizi Qur'ani na Sunna na hadithi sahihi zitamuia shahidi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah tujalie tuwe tumesoma yale tunayoyafahamu na tutie katika matendo yote ambayo tuliyosikia na yale tutakayoyasikia hadi siku ya kufa kwetu. Allahumma amin. Babu fi fadli alghina au no, babu fi fadli alghaniyi ashakir alghani. Naam, mlango wetu, bustani yetu kwa leo, tutaneemeka kwa kumsikiliza Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuhusu fadhila, ubora wa tajiri ambaye anashukuru. Maana yake kuna matajiri wasioshukuru, na hawa matajiri wawili hawalingani. Kama vile vile Allah aliuliza katika kila aina ya maisha ya watu, hal yastawi al-a'ma wal-basir, hivi mwenye kuona mwenye kipofu atakuwa sawa na mwenye kuona? Hapana. Hal yastawi dhulumat wa nur, hivi kweli nyumba isiyokuwa na nuru usiku imefungwa, haina taa, haina tochi, ina kiza kikubwa, kile kiza kiko sawa na nuru? Hapana. Hivi hivi tajiri sio sawa na maskini, na tajiri mwenye kushukuru sio sawa na tajiri asiyeshukuru. Heri masikini asiyeshukuru, asiyekuwa na utajiri, anayeshukuru Allah tabaraka wataala, kuliko tajiri amepewa neema pengine na afya, kwa sababu wengi katika matajiri tumeona au tunasikia wanajaliwa mipesa, utajiri, ufalme, urais, lakini wameteswa na makansa, wanateswa na maradhi, sijui hawana mafigo, sijui wengine wanaumwa asma. Yani Allah jalla jalalu anawapa waja, lakini wakati mwingine anampa hiki, anamnyima kile, anampa haya, anamnyima yale. Hiyo ndio dunia. Peponi tu eh? Watoto wa peponi, peponi tu ndio kuna siri moja, hakuna utajiri utakaokuwa pembeni ya umaskini. Kule ni utajiri, utajiri, utajiri tu, hakuna umaskini. Pepo, pepo, pepo tu, hakuna shida. Starehe tu, hakuna matatizo. Afya tu, hakuna magonjwa. Yani, naam, ndio maana tunajitahidi tupiganishe piganishe tufe vizuri. Kujikaza, kujikaza, kujitahidi. Naam. Sasa kama kawaida yangu napenda kuchambua chambua maneno. Alghani maana yake tajiri, lakin ashakir, tajiri ambaye ametosheka, ni yule ambaye hana shida na mtu mwingine kidunia. Yani hana shida gani? Mfano, hana shida ya kuomba chakula, hana shida ya kuvaa, hana shida ya gari, ndege, sijui nini, isipokuwa akiumwa atakuwa na shida ya watu wenye kumdunga sindano au kumwandikia vidonge. Yeye huyo tajiri huyu. Hapa sio pale, uwanja huu unatofautiana na ule. Alghaniyu huwa dhu malin wafirin, ni ghaniyi ni yule mtu mwenye mali nyingi kweli kweli, au almuktafi la hajata lighairihi, ametosheka, hana haja ya mwanadamu mwenzake katika mambo ya mapesa. Lakini asidanganye mtu, hakuna mtu asiyekuwa na shida. Akiwa tajiri atahitaji mtumishi wa kumtumikia. Hapa yanazungumzwa ni mapesa, yani utajiri, dhahabu, diamond zile, lulu, almasi, pesa, nini, kila vitu ambavyo anavimiliki mtu eh? Lakini hakuna asiyekuwa na shida na mwingine katika mambo mengine kidunia. Na hapa kuna Ibara hii wa huwa, hiyo chini yake wa huwa hapa kuna kosa linanikoroga hapo, ndio maana vitabu ninakuwa naviweka hapa viwili vitatu. Hapa wameandika wa huwa man akhadha, hapa anasema wa huwa man akhadha. Hili ni kosa hapa kwenye kitabu chenu huko ustadhi, eh? Hakuna mada bana, ni hamzu tu eh? Man akhadha almala min wajhihi, maana yake katumika kapata mali katika njia nzuri za halali, hakudhulumu, hakunyang'anya, hakuwa muongo katika kuzipata mali zile na kuwa tapeli. Kwa hiyo haikutosha tu kuzipata min wajhihi, katika njia zake nzuri, Wasarafahu fi wujuhihi alma'muri biha, wasarafahu fi wujuhihi alma'muri biha. Naam, hapo ni sawa. Na akazitoa, sio kuzipata akazilimbikiza nyumbani kwake, bali akazitoa, akazisambaza, akazigawa fi sabilillahi, katika njia zinazomridhisha Allah tabaraka wa taala. Wasarafu fi wujuhi alma'muri biha. Kwa hiyo tunaingia katika aya. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala Allahu ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Wa qala ta'ala wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Wa qala ta'ala aidan in tubdu as-sadaqati fani'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fahuwa khayrun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Aya ni nyingi, lakini imamu ametuchagulia hizi tutosheke nazo eh? Aya ya kwanza ni kipande cha pili cha yale huko nyuma tumezungumza katika surati Laili. Kipande cha kwanza ni cha watu wa Jahanamu, lakini hiki mashallah ni cha wanaotoa. Na waulama wa tafsiri wanatuambia kwamba hizi aya zilimeshuka hasa kwa ajili ya kumsifu bila kumtaja jina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Maana alitoa, alikuwa tajiri, anauza, analangua dhahabu, yani masonara wale, anarangua, anauza dhahabu. Kwa hiyo kwetu kilangua vitambaa na ukalangua dhahabu si namna moja bana, ni biashara tofauti eh. Kwa hiyo alikuwa bosi, amewaacha wengi huru katika watumwa waliosilimu mashallah, mpaka akafa maskini kidunia, lakini tajiri kiakhera. Na mtu yote anapotenda mema, msikilizeni hapa kina kaka kina dada, kila anayetenda wema, wema hauozi. Kila anayetenda wema husemwa vizuri, husifiwa vizuri, huombewa dua nzuri wakati wowote akitajwa, yule mama, yule kaka, yule dada, Allah mbariki, Allah mbariki. Japo limpa mara moja, naye alikuwa na haja kweli kweli, haja kubwa, lakini hajui atakulipa vipi, anakuombea dua. Kwa hiyo ni kama mtu kasoma elimu na kaisomesha, huyo hajafa. Hata akifa tumezika mwili, lakini heshima zake, hadhi yake, taadhima zake zinaendelea mpaka yauma alqiyamati, na ile ilmu na wale wote waliosoma kwake wakasomesha wanamjazia thawabu kwa wingi hapa duniani na akhera. Sasa fa ama man a'ta, atakayetoa, wattaqa, na akatoa kwa ucha Mungu, sio kutoa ili asifike, asifiwe na watu kwamba huyu ni hatari kabisa. Hapana, nia njema, nia moyoni, nia safi kwa ajili yake Allah mpenzi wako tabaraka wa taala, yeye ndiye atakayekulipa. Wengine wakikusifu ni maneno matupu, badala ya kukupatishia thawabu yatakuharibia. Kwa ndio maana tujitahidi tumuogope Allah katika kitu kinaitwa ria, kujionyesha, kufanya, kutaka usikiwe, tufiche. Lakini japokuwa inaweza huku chini kuna aya inajuzu kusema yale mema mtu ukatenda kwa nia ya kutaka uwatie nguvu, motisha, wahamasishe wale wavivu wavivu, wabakhili mabakhili wale. Tunaomba Allah tukinge na ubakhili, tushasoma huko ushuha na bukhli. Alipotoa kwa ucha Mungu, wattaqallaha au wattaqa, kama vile imesema taqwa ni kinga, eh? Kinga, unaona ile hijabu ya kina mama ile ni takwa, inamkinga mwili, inaukinga mwili wake usionekane na kwa watu wasiokuwa halali kwake. Hivyo hivyo kila kitu kinachozuia kingine. Wasaddaqa bilhusna, na akawa ametoa kwa kuwa na hakika kwamba moyoni mwake kwamba nitalipwa huko mema zaidi na Allah tabaraka wa taala. Allah anamtilia uhakika wa neno, bila shaka, sikiliza mja wangu huyu atakayefanya hivyo tutamrahisishia, fasanuyassiruhu lilyusra, tutamrahisishia na yeye mepesi, atakuwa mepesi zaidi, mazito atakuwa mepesi vile. Kwa hiyo hata ukiwa na mgonjwa wewe au unaumwa, jitolee sadaka sana kwa nia ya Rabbi, naumwa. Mtume sallam alituambia kama sadaka huwa inakuwa ni moja katika dawa tiba. Sawa. Waqala taala, akasema tena Mola wetu mtukufu aliye juu ya kila kitu, mbali ya kila kitu, ni mtakatifu, katakasika, na mtu anatafuta ile neno, na kila upungufu na aibu, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote, halali hali hani haumi, yani ndio maana ya taala, juu, mtukufu na kila kitu. Akasema wasayujannabuha al-atqa. Sikia, na moto wa Jahannam tutauweka mbali kabisa na yule mcha Mungu al-atqa. Unajua katika lugha ya Kiarabu utamu wake, someni jamani Kiarabu japo kidogo kidogo, mtapata raha, ladha nyingi sana. Allah aliumba lugha zote zote zake, lakini kufika kwenye Kiarabu akakipamba kwa kuwa alitaka kiwe ndio lugha itakayobeba ujumbe wake wa mwisho. Yao yenyewe lugha hii ya Kiarabu ina mambo ya ajabu ajabu, miujiza kabisa. Na tutaangalia kidogo, wanapenda kuwadokezeni ili na nyinyi mpate raha kidogo. Moto wa Jahannam tutauepusha, tutauweka mbali na nani? Al-atqa. Kuna mtu ni mcha Mungu, Kiswahili kinaishia hapo. Ukitaka kuongeza sifa za uchamungu zaidi utasema mcha Mungu kweli kweli, lakini Kiarabu tamko limoja, fa amma man ata wattaqa, atakayetoa na akamcha Mungu anaitwa taqi. Taqi bas, Huyo ni mtu wa kawaida, mcha Mungu wa kawaida. Lakini akiwa ni yule wa zaidi, ana sifa nyingine. Hilo tamko la sifa ya zaidi, hili tamko limoja ndio hili la pili, wasayujannabu hal al-atqa. Al-atqa sio taqi, al-atqa. Naam, mcha Mungu zaidi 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 zaidi. Sifa zake, na miongoni mwa sifa zake akitoa, alladhi yu'ti malahu yatazaka, anatoa mali zake bila hisabu, bila kuangalia nimebakiza ngapi. Sio sisi tunatoa tunapiga kwanza hisabu, hao al-atqa hao hawana mdhaha mbele ya Allah, wanampa Allah bila kujali, kwa kuwa wamepata kutoka kwake, naye atawapa tu, atawarudishia badala yake. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, anatoa mali yake katika zaka, yani kwa kukusudia zaka. Na yatazaka, na tamko lingine linakuwa tazaka, yatazaka ni matamko mamoja, tamko limoja. Asili yake zakatu ni utakatifu wa kitu, kupendeza kwa jambo, na wewe mwenye kuwa na lile jambo lizuri pia unakuwa mzuri, yani ujitahidi uwe mzuri, sio na pesa za halali halafu matendo ya haramu. Yani mtu anakuwa mchafu na huko anachuma mali nzuri, mali nzuri, lakini haimtakasi mwenye nayo. Lakini huyu mcha Mungu anatakasa mali, yani hawezi kutafuta mali haramu. Kwa hiyo anaitoa ile mali yake akikusudia nini? Yatazaka binafsihi bimalihi nafsahu, anaitakasa nafsi yake kwa mali zake, au kwa maana nyingine maustadhi tunakwenda vizuri hapa. Kwa maana nyingine yatazaka huwa yuzaki nafsahu bimalihi, anajitakasa nafsi yake kwa mali zake zilizokuwa nzuri, na anatakasa mali vile vile. Kama kulikuwa ka uongo kidogo, ka ujanja kidogo kwenye senti senti hivi, basi Allah anatakasa zile dhambi ndogo ndogo kama hizo ambazo pengine mtu amekusudia au hakukusudia. Halafu Allah anasemaje? Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, mwisho wake wala saufa yarda. Na yeyote yule miongoni mwenu atakapokuwa na neema, min ni'matin indahu min ni'matin, min ni'matin, baadhi ya neema kidogo au nyingi, hamna wasiwasi, muhimu akazitoa fi sabilillahi tujza, atalipwa kwa sharti illa bitighaa wajhi rabbihi al-ala, kwa sharti ya kwamba ametoa kwa kumfurahisha Allah Mola wake, bosi wake. Allah ndiye bosi wetu bana. Hatuna chochote, nyinyi ni mafakiri bana. Allah anasema antum fuqara, nyinyi mafakiri tu, hamna chochote waja wangu, mimi ndiye bosi wenu. Halafu anasemaje huyo atakapojitahidi kutafuta mali? Najua hapa kuna wafanyakazi hapa wanachapa kazi, wanachoka, akipata mshahara wake au biznesi zake anakuwa la usiguswi na shuha ile na ubakhila. Wewe kumbuka kwamba kuna wanaotafuta kama wewe kwa juhudi nyingi, lakini hawapati au wanapata kidogo, wengine wanachoka kweli, wamechoka. Na wewe ukipata vingi, basi jua kwamba ni mtihani. Sasa unajipunguzia mitihani mbele ya Allah tabaraka wa taala, na ukifanya hivyo, wala saufa yarda, kwa kuwa tuko hapa ardhini, Ndio maana kumekuja saufa yarda, na punde tu baada ya muda si mrefu kiama kitakuja na huyo ataridhia. Wewe umetoa kwa kumridhisha Allah, kwa nini Allah sikuridhishi? Basi jua kwamba ukimridhisha Allah kwa vichache, vingi, vidogo, vikubwa, Allah wasubiri tu, hapa atakupa, na akikupa hapa huwezi kuona, huwezi kuelewa, kwa sababu hapa mambo ni mchanganyiko. Lakini yaumul qiyamati hakuna mambo ya haramu, hakuna mambo ya nini, ni mambo mamoja tu. Hapo ni starehe tu, starehe tu. Na zile watu wanatenda hapa eti ni starehe, kule zipo. Ambaye anataka pombe hapa ardhini atanyimwa pombe ya peponi, akizini sana huko atanyimwa mahurulaini huko, akiwa mwizi atanyimwa matunda na tapeli tapeli. Wapo hapo vijana wakali sana wanatunga ujanja. Sasa katika waustadhi wangu hapa huwa nawachagulia tu vitungu thaumu kidogo, saumu au thumu, viungo viungo hivi katika lugha ya Kiarabu. Unaona hapa juu aya ya kwanza inasema fa amma man a'ta, aya ya pili inasema alladhi yu'ti. Katika maana sisi kama Waswahili au katika lugha zote zingine zote ni kumpa, ni kutoa, eh? Kutoa. Lakini angalia aya mbili, matamko aina mbili tofauti. A'ta, wazee wetu wa lugha katika balagha wanakwambia ni yule anayetoa wakati mwingine bila kuombwa. Sawa, kuna mtu anatoa kwa sababu umemwomba au ameombwa, na kuna yule anayetoa bila kuombwa, yani anakaa tu hivi anasema, pembeni yangu hapa kuna watu wana matatizo au nini chochote tu, anatoa. Huyo ata bila hisabu, bila kujali kwamba atapewa na yeye fadhila yote itarudi kwake. Huyo namba moja. Ama yuti ni yule anatoa akitaraji kwamba naye huyu jamaa siku moja akisiku atapata atanipa. Na vile vile yuti, ata yuti inatumika katika mambo unaweza kuyahisi, yani kuyaona, kuyanusa, kuyashika kwenye kila kitu, vitu kama hivi, yani materials, yani vitu ambavyo ni material unaweza ukashika ukaona, na vitu vinakamatika. Mfano mtu amepewa tunda na vingine havikamatiki. Mfano nini? Wahi, mfano habari, habari njema ya kumfanya mtu kuwa bwana mkubwa, bi mkubwa, habari njema, habari haikamatiki. Ufalme haukamatiki, lakini ukipewa kitu kikakamatika, ndio hapa wa ataina Dauda wa ataina ha? Allah anazungumza kama amewapa watu vyeo na nini, anatumia ata ha? Hivyo tunakwenda polepole. Sasa anasema wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhihi ala wala sawfa yarda. Wa qala ta'ala, na Allah anaendelea kusema tena kwamba in tubitu sadaqati fa ni'ma hi. Katika kutoa kuna aina mbili, kuna uwazi, unampa mtu kitu watu wanaona, au umetoa watu wote wanaona, wanajua pesa ngapi umetoa fi sabilillah, umejenga masjidi, umejenga madrasa, umejenga, unachukua shamba lako unalitoa fi sabilillah, unajenga majumba ya wakfu, yani mambo yanayoonekana. Hapa tusichukui moja kwa moja kwamba kujionyesha huko. Allah ndiye anajua siri za waja wake, sawa? Sisi hatujui. Yaweza kuwa anataka kujionyesha asikiwe nini, Au ni mkweli. Allah anasifu kitu kama hicho wakati fulani, Anasema fani'ma hiya, ni vizuri kabisa kutaja baadhi ya neema, baadhi ya kheri ulizozifanya kwa ajili ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya binadamu, hata wanyama. Yani wema hauangalii binadamu peke yake, kila kiumbe cha Allah kinahitaji neema na kinastahiki kusaidiwa. Sasa kuna watu washaniambia hapa, mimi naogopa kumpa mtu, watu wanasikia au nini. Usiogopi wewe, piganisha tu, usiwe na ria, yani kujionyesha watu kusifu ndani ya moyo wako, hilo tu nalo, lakini sio bora sana. Bora sana ni ipi? Wa in tukhfuha, na ikiwa mtazificha zile sadaka katika kuzitoa kwenu, kumpa watuutuha alfuqara, ata imekuja tu ata yuti tuuti, kitu amekamata yule fakiri, ukampa fakiri kitu chochote cha sadaka akakikamata, ndio inatumika fi'lu ata yuti. Watuutuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum, ni bora khair. Huku juu amesema mkitoa sadakati nyingi ni neema kwenu, bora. Lakini khair ni tamko ambalo halipatikani katika Kiarabu kwamba kuna bora zaidi ya hili khair, hakuna. Hii hapa kweli Kiarabu kimestop. Na hapa Allah anaanzia watu utuha alfuqara, mkawapa mafakiri. Fuqarau hawa watu hawa tulishazungumza mara nyingi sana. Nani anaweza kunisaidia maana yake? Na mahaji na mahajati, mashekha na masheikhati hapa, maustadh na maustadhati. Fakiri ni nani? Sio tu fakiri, mimi ni fakiri ukubali, ukubali tu. Lazima utamuuliza swali, wewe fakiri vipi ufakiri wako? Atazungumza, akizungumza, wewe si fakiri, wewe ni maskini. Tofauti iko wapi? Niandikieni kidogo hapa, siku nyingi hatuchangamshane. Tofauti ya fakiri na maskini. Jamani.
Tofauti, salamu alaikum.
We sema tu. Salamu.
Tofauti ya maskini na fakiri. Maskini ni yule ambaye ana riski ya leo, kesho hana, lakini fakiri ni yule ambaye hana kabisa.
Asante sana, asante.
Barakallahu.
Barakallah.
Imepatia.
Barakallahu fiki, hapo umepatia bana.
Amina ya Rabbi.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliumbwa katika nuru bana. Amin. Sasa hapa ndio Allah anasema mkizitangaza, mimi jamani, fisabilillahi tunajenga masjidi, sisi tunajenga masjidi, njoni tusaidie kujenga masjidi, madrasa, mambo ya khair. Huyu naye analingania watu kwenye kheri, ndio maana kutangaza si vibaya. Kwa hiyo wayukafiru ni kheri kwenu ikiwa mtazificha. Na Bibi Aisha radhiallahu anha mama yetu anatoa mfano mzuri ambao sijausikia kabisa. Sijui kama dada zangu hapa na mahajati na mahaji na mashekh na nini wameshazitumia hizo staili za Bibi Aisha radhiallahu anha. Alikuwa akimsikia fakiri na iko na dirham hata moja au dirhamu mbili, anazipulizia perfume yani mafuta uzuri, manukato, yani zile pesa zinanukia zile vile vipesa vile, anakwenda na mkabidhi yule maskini. Akaulizwa, unafanya hivyo mama kwa nini? Kaambia, hizi natia katika mkono wa Allah, mimi sitii katika mkono wa huyu maskini au fakiri. Napenda Allah zipokee zikinukia. Wacha Mungu wao wana mbwe mbwe, yani mambo mambo Mashallah, tabarakallah. Naam. Kwa hiyo kwa kumalizia, Allah anasema atakusameheni madhambi yenu madogo makubwa, yale ambayo yanahitaji tauba, mkiomba tauba anayasamehe, na yale madogo yanatoka kwa udhu na kwa sadaka kama hivi yanasamehewa baadhi, yani sio yote. Min sayiati, min tabidhia hii. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah ndiye anajua yote munayoyafanya, habari zote anazo. Ana habari yeye mwenyewe kujua, kusikia na kuangalia na kila kitu na kujua utakayofanya, na ana habari nyingine wa malaika wake wanamwandikia, wanampelekea ripoti kila mara, wanapishana pishana hapo. Tujue kwamba hatuwaoni, lakini wapo wanaandika mema na mabaya kwa mtu ambaye anakuwa ametenda mabaya hakutubu. Haya, tunaondoka kwenye aya, bado kuna nyingine moja hapa. Waqala ta'ala lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Lan tanalu albirra, hamtotenda wema, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, hadi mkitoa mutoe katika vile mnavyovipenda. Sio mtu ana nguo imechuja, viatu vimeshapinda, eti ndo anatoa sadaka. Hapana. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, na dogo kubwa kinene chembamba mtakachokitoa, vingi vichache, Allah anavijua. Basi alimun ni mwingi wa habari wa kujua. Imamu wetu anatuambia wal ayatu fi fadli al-infaqi fi ta'ati kathiratun ma'lumatun, hawezi kuzileta zote, aya ni nyingi. Sasa kabla ya kuchukua hadithi ya kwanza, kuna tamko katika unwani Shakir, Shakir, Shakur, ashakiru washakur. Unasikia hapa kuna tofauti kidogo ya muhimu sana. Ukisema Shakir ni yule Allah tabaraka wa taala, shakirun alimun, mwenye kushukuru vitendo vya waja wake vizuri, na huyu ni Allah jalla jalalu. Na katika tamko Shakir natoka ndani yake sifa. Mtu anaweza kuitwa Shakir au nini Shakuru, lakini hawezi kuchukua alifu na lamu, kwa sababu hizi alifu na lamu ni za Allah peke yake. Kwa hiyo inakuwa yule Shakir maanahu alladhi yaqbalu min abdin as-salih al-amala al-qalil au al-kathir wa yujzi bihi ala dhalika bil adhafi au bighairi hisab. Shakir anapokea kutoka kwa waja wake kidogo, vingi, amna wasiwasi, anawapa na vile vile anawalipa ikiwa anataka kuwalipa vingi zaidi au bila hisabu. Huyo ni Shakir kwa wakati maalum mja wake anapotoa. Ama shakuru ni mwingi zaidi zaidi kuliko Shakir. Shakir anaweza kupa mara moja, lakini shakuru ni yule anatoa sana mara nyingi sana. Na vile vile alladhi yudhaifu al-ajra bishaklin akbar au akthar, anauzidisha kama vile alivyosema kwenye upande wa subira, inama yuwafa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika nawapa Allah watu wenye subira katika mambo ya kheri ujira usiokuwa na hisabu. Huyu ni shakur kwa sababu ana vingi na anatoa bila kujali. Shukra wa atauhu bila hisabu wala hudud, hivyo hivyo na akitoa anatoa bila hisabu, na yeye si mtajiri mkwasi ambaye hakuna anayelingana naye, ndio mtoa, ndio mwenye kuwapa waja wake na viumbe vyake. Hadithi ya 571 inasemaje? Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la hasada illa fi ithnain rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fi lhaqi wa rajulun atahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha muttafaqun alayhi wa taqaddama sharhuhu qariban. Hadithi hii imeisha tangulia jana au juzi hivyo. Naam.
Ni ile ya husda, ile mtu anaonewa husda kwa kuwa ana moja ya mambo mawili, mali anatoa fi sabilillahi au ilmun anasomesha watu hikma bila malipo kwa watu. Hiyo ilikuwa ni hadithi jana tumeifasiri kidogo, na leo ni ya 572. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la hasada illa fi ithnatayn rajulun atahu Allahu al-Qur'ana fahuwa yaqumu bihi anaa al-layli wa anaa an-nahar wa rajulun atahu Allahu mala fahuwa yunfiquhu anaa al-layli wa anaa an-nahar, muttafaqun alayhi. Na hii hadithi inataka kufanana na hii ya juu, lakini kuna Qur'ani imeongezeka hapa. Qur'ani nayo inatolewa, umeipewa nawe na wewe itowe. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Allah awiradhi na baba yake wote wawili, kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, la hasada illa fi ithnataini, husda ni vile vile inapatikana kwa mambo mawili. Moja, rajulun atahu Allahu alquran, mtu amepewa Qur'ani, maana akaenda madrasa akasoma akahifadhi na akajua maana ya Qur'ani na nini. Hiyo huyo mnamsikia ni alimu, mtaalamu, sio tu mtu wa kawaida huyo. Na Qur'ani ndio hikma na Qur'ani ndio ilmu. Kwa hiyo matamko matatu yaliyotumia katika hadithi tatu hapa kwenye Qur'ani yote yamo. Sawa? Kwa hiyo naye anatumia Qur'ani, fahuwa samahani, fahuwa yaqumu bihi, anasimama na Qur'ani, anaishika Qur'ani, anaiweka mbele yake, sio kama sisi tunaweka Qur'ani nyuma yetu Au kule kwenye rafu kule anaweka kwenye kabati nini, anapangusa tu vumbi, lakini hajui na nini. Mpaka mzee mmoja hivi katika wazee alikuwa anawatizama wajukuu zake, anaona akitia pesa zake mfukoni watamsachi, watapekua pekua mifuko ya babu. Basi alikuwa anatia ndani ya msahafu. Siku moja wakamuona, babu, kwa nini unatia pesa katika msahafu? Kama ni euro 100 au 220. Eti kwa sababu nyinyi hamufunguagi huu msahafu. Yani hapa hawa jamaa hawa wanapekua kwingine kote, lakini msahafu hawaupekui. Kwa hiyo sasa ukiwa na babu yako, hebu jitahidi upekue pekue misahafu yake, mna hela mle. Kwa hiyo kuishika Qur'ani ni kuihifadhi na maana yake, kuisoma vizuri, waratili alqur'ana tartila, isome Qur'ani kwa ufasaha mzuri, kwa sauti nzuri, kwa vituo, kwa maana. Pana kuenda mbio, la tuharrik bi lisanaka litajala bihi, usende mbio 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 mbio, hapana. Wala usisome kwa kuwa tu usome nyingi, nimehitimu mara 10 mara 100. Hapana, sio hivyo. Unasoma aya moja moja, unaisoma vizuri, unaifahamu, unaitia katika matendo yako, unaamka tahajudi. Ule wakati Qurani inakwambia inna Qur'ana alfajri kana mashhuda, alfajiri inasogelea kule mwisho, utakutana nayo katika swala alfajiri, itakuwa shahidi wako duniani na akhera huko. Hivyo hivyo Qur'ani una sio nini kutumia maji sio yani kukoga sio ati ana mashetani na nini. Haya mambo ni matatizo makubwa, unaona. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Qur'ani inatakiwa, simama nayo halafu kufa nayo. Kaburini itakuja kama rafiki, itakuliwaza Qur'ani. Qur'ani itakuja siku ya Kiyama, isimame mbele ya malaika, enyi malaika, mwacheni huyu aingie ndani huko peponi. Alikuwa ananipenda, alikuwa ananisoma, ananisomesha, alikuwa ananifahamu, alikuwa ananirudia rudia. Hivyo ndivyo tunafaa kujua Qur'ani ina maana gani na uzito gani. Kwa hiyo akipewa mtu Qur'ani akaitumia vizuri, naye anaonewa wivu, husda, anahusudiwa. Kwa hiyo Na mtu mwingine ni wapi yule nani? Wa rajulun mchana na usiku, ana alaili, mchana nyakati zozote zile za mchana na usiku. Wa rajulun atahu Allahu mala, na yule aliyepewa mali, fahuwa yunfiqu ana alaili wa ana nahari, na yule alipewa mali anatoa mchana, anatoa na usiku, wakati wote haja haziishagi kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi. Anaa ay alawqati wasaat. Sawa, tunakwenda kidogo 573. Hii ndefu kidogo lakini nyepesi. Hebu sikilizeni kisa cha wenzetu wa masahaba, Allah waridha awa radhi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم. فقال: وما ذاك؟ فقالوا: يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون ولا نتصدق ويعتقون ولا نعتق. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم. قالوا: بلى يا رسول الله، تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة. فرجع فقراء المهاجرين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: سمع إخواننا أهل الأموال بما فعلنا ففعلوا مثله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. متفق عليه. وهذا لفظ رواية مسلم. الدثور الأموال الكثيرة، والله أعلم. Abu Huraira anasemaje radhiallahu anhu? Fuqara wale wasiokuwa na chochote samahani, fuqara wale katika muhajirina wale waliotoka Maka wakahamia Madina na pembeni ya mji wa Madina na kwingine, wageni Madina pale walikuwa hawana chochote, wakamwambia Rasulullah, qalu dhahaba ahlu duthur bidarajati alula wan-naimi almuqim, watu wenye mali, ahlu duthuri, mali nyingi, wametuacha kwa daraja nyingi sana zilizokuwa za hali ya juu na wana neema nyingi zilizo muqim, zilizotulia. Mtume sallallahu akashtuka akawauliza, wama dhaka, neema gani hizo na daraja gani? Faqalu, wakamwambia ndugu zetu wanaswali, yusalluna kama nuswali, wanaswali kama sisi, wayasumuna kama nasumu, na wanafunga kama tunavyofunga, wayatasaddaquna wala natasaddaq, na wanatoa sadaka wala sisi hatutoi sadaka, wayatiquna wala natiqu, na wanatoa huru, wanawatoa watu Waislamu waliokuwa watumwa, wanawanunua, wanawaacha huru. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, akawaambia mpenzi wa Allah sallallahu alaihi wasallama, afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum, mwataka nikwambieni habari, mkifanya hiyo habari mutawafikiria wale waliokwisha kuwapitieni. Watasbiquna bihi man ba'dakum, na wale watakaokuja baada yenu mutawapita vile vile, mutawapikilia. Wala yakunu ahadun afdala minkum, wala hakuna yote atakuwa mbora kuliko nyinyi. Sikilizeni, Hizi zote ni fadhila za haya mambo yanayofuata. Kwanza, nyinyi mtawafikiria waliokwisha waacheni, kisha na wale watakuwa wako nyuma yenu hawatuwafikilieni. Tatu, wala yakunu ahadun afdala minkum, wala hatopatikana mbora kuliko nyinyi. Maneno tu illa isipokuwa nani? Man sanaa mithla ma sanaatum, atakayefanya akasema kama mnavyosema au mtakavyosema. Qalu haraka ya Rasulullah, bala, tuambie. Qala, akawaambia tusabbihuna watukabbiruna watahmaduna. Tusabbihuna ni kusema subhanallah, tasbih bila hisabu eh? Tena ukisema subhanallah, tulia, jua kama hivi moyo wangu unamkumbuka Mola wake, akili zangu ziko madhubuti, ulimi wangu natamka, utakatifu ni wako ya Rabbi, tukuka Mola wetu kwa yote yaliyokuwa ya upungufu. Subhanallah. Hapana subhanallah, subhanallah mara 1000 mara 10,000, na wala haukutuliza moyo wako wala akili zako. Watukabiruna ni kusema Allahu akbar, takbira, sema Allahu akbar na moyo wako unashtuka, unasema hakuna akbar ila Allah tabaraka wa taala. Sio wingi wa tasbihi tu, ni ubora wa tasbihi. Ubora ukiwa na wingi, masha Allah, daraja zote hizi ni zako. Tatu ni nini? Watahmaduna, nasema alhamdulillah. Lini? Wakati wowote, lakini hasa hasa Mtume akawawekea hapa kwamba dubura kulli salati, kila baada ya sala ya faradhi. Lakini tukichukua kulu, hata baada ya sunna waweza kuitumia, lakini mara nyingi hili linatumika wakati ule mara 33 mara 3 ni 99, kisha naongeza ile ya 100. Hiyo ni hadithi nyingine, lakini hapa hamna 100. Na kudokezeeni mkumbuke kule tu. Basi wale muhajirina wakafanya haraka. Sasa wale matajiri wakagundua, hawa ndugu zetu mbona siku zote walikuwa hawakae hivi wakatulia, nyinyi mnasema nini? Mnafanya nini hivyo? Sisi tunamsabihi Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kwani kuna maana gani? Fadhila zake ni hivi ni hivi. Na si tunataka fadhila bana, tunataka thawabu. Sikule aya imesema fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na wao hawa wa matajiri wakaona tunaweza kusema tu, tunayaweza. Wakaanza na wao kuyatamka yale matamko. Hivyo farajaa fuqarau almuhajirina ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalu, wakarudi tena ya Rasulullah, wale muhajirina wakamwambia, samia ikhwanuna ahlul amwali bima faalna, ndugu zetu wenye hela matajiri wamesikia tunavyofanya yale, wakayafanya na wao, fafaalu mithlahu, wamefanya mfano wetu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sasa akawajibu, dhalika fadlullahi yuti man yasha, hizo ni fadhila za Allah anawapa, anampa anayemtaka, sina zaidi, kazaneni na nyinyi siku mtapata pesa mtawafikiria ndugu zenu, tafuteni pesa inshallah mtapata. Hiyo ndio habari kwa leo, muttafaqun alayhi, Imamu al-Bukhari na Muslim ndio waliotusahihishia. Lakini hii hapa riwaya hii, upokezi huu ni lafdhi riwayati Muslim, na Imamu al-Bukhari amepokea kama hivi hivi katika upande wake kule, ndio maana zikakusanywa riwaya zote mbili au pokezi zote mbili zikawa muttafaqun, zimekubaliwa na wote. Kwa hiyo duthuru maana yake al-amwalu al-kathira, mara nyingi ndio duthuri.
Wallahu alam, anavyosema Imamu An-Nawawi. Sasa tujifikiri, ukisikia sadaka, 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 tamko sadaka, yatasaddaquna, sadaka, hili tamko lina maana gani? Kidogo kabla ya kumaliza dakika zetu, tumebaki dakika 5. Sadaka lina, kama wanavyosema Waswahili, kuwa ndege wawili kwa jiwe mmoja. Sadaka mna ndani yake sadaka, sadaka yatazaka, zakati. Kwa hiyo ukitoa sadaka ni kawaida, kwa kuwa watu ni wengi, wana shida mbalimbali, unawapa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini katika kutoa kwako mna tamko lingine la kusadikisha. Anayetenda mema kalazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho haya ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaambiwa malipo atakayoyapata. Sadaka ukimpa mja, unamuona mja na sadaka yako unaiona, lakini malipo huyaoni. Na kwa kuwa malipo ni mema makubwa, bora kuliko zile sadaka ulizozitoa, hapa panahitaji imani. Kuna watu wengine wanashaka shaka, bana, aya zinaonyesha kwamba tutalipwa mema makubwa na nini. Hayo yapo huko kweli? Ha, hayo yapo. Kwa hiyo sadaka, sadaka ni hali ya kwamba unatoa na unahakikisha kwamba utalipwa mema yapo huko peponi kwa Allah tabaraka wa taala. Wewe ni mkweli, umesadikisha na uko sadiku. Allah atujalie kila la kheri. Kesho tena Allah akitujalia, naamini tumefahamu kiasi. Najitahidi kwa nguvu zangu zote ili mupate raha inayopatikana katika hizi ilmu takatifu za Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya, swali limoja, mawili, matatu kama yapo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujambo Sheikh Kipenzi?
Alhamdulillah, hatujambo, hofu kwenu.
Tuko salama alhamdulillah. Jua leo ndio ilikuwa likali mashaallah. Sheikh, nilikuwa naulizia, inasemekana ya kwamba yule atakayehifadhi Qur'ani atakuwa na ruhusa yaumul qiyama ya kuomba shafaa.
Poleni sana.
Je, yule ambaye amehifadhi baadhi ya aya hatakuwa na ruhusa?
Sisi tumeambiwa Qur'ani ikiwa ni yote au ni baadhi, ni Qur'ani. Allah mwenyewe ndo anajua vile atawalipa waja wake.
Ndiyo, yaani hata nikiwa nimehifadhi baadhi nitakuwa na ruhusa ya kuombea shafaa ndugu zangu.
Ni bora, lakini ukihifadhi yote ni bora zaidi. Hapa tuko tunaonyeshwa kama bora na bora zaidi, eh?
Ndiyo.
Ukitoa hivi ni bora, ukitoa vile ni bora zaidi, eh? Na Qur'ani hivyo hivyo, na ibada zote, ukitenda hivi inakuwa kidogo, ukitenda vile inakuwa zaidi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutafuta zaidi. So siku ya Kiyama watu watalaumiana, mimi nilikuwa na swali naye, mbona yeye amekwenda Firdaus, mimi nakwenda Jannatul Mawa. Alikuwa na swali na ikhlasi, wewe ulikuwa na swali na haraka. Sio namna moja, eh?
Naam, shehe, lingine swali langu la mwisho, niko na chakula cha wiki nzima alafu niko na kama vile dala 100 nikatoa 50. Je, hapa ni sawa au ni sio sawa?
Ukitoa hata ikiwa umetoa zote na madamu na chakula ni bora zaidi, hiyo ni bora.
Naam, shukran, barakallahu fik.
Ahlan wasahlan. Naam, wengine tusome dua.
Dada Rahma huwa anawachangamsha wengine huko.
Naam, shukran ustadh, shukran ustadh.
Dada Rahma anachangamshaga changamsha tu ili na wengine waulize tuweze kupata faida. Barakallahu fikum, Allah wabariki. Kesho insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma ati anfusana taqwaha, ati anfusana khashyataha, ati anfusana zakataha. Allahumma ati abdanana sihhataha wa afiyataha. Allahumma barik fima razaqtana ya rabbal alamin, barik fi ahlina wa amwalina ya rabbal alamin. Allahumma ijma'na bi dhurriyyatina bisabiqina wallahiqina fi jannatika naim ya arhamar rahimina. Ewe Mola wetu, tunakuomba tukusanyishe na wazee wetu, wazazi wetu, ndugu zetu, familia zetu walioshatangulia katika pepo yako, na utukusanye sisi na vizazi vyetu na familia zetu pamoja na wacha Mungu kwa akhera katika pepo yako. Zitakase nafsi zetu ya Rabbi, zitende mema, zinuie mema, zikukusudie ya Rabbal Alamin katika kila kauli na katika kila kitendo unachokiridhia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tupokelee Mola wetu, wewe ndiye mwenye kutusikia na mjuzi wa yote tunayoyafanya. Watuba alaina maulana innaka anta tawwabur rahim, na utusamehe makosa yetu, wewe ndiye msamehevu, unapokea toba za waja wako. Allahumma ij'alna min ahli alkhairi wal falahi, tujalie katika watu wa kheri na kufaulu duniani na akhira. Amina ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran ustadh.
Marhaba Sheikh.